Tumemtoa kwenye mziki wake wa kawaida tukamleta mziki wa kimataifa.
Mpeleka India, Mpeleka India.
Haishi vizuri. Mbona mnauliza maswala ya kinafiki? Mbona mnauliza maswala ya kinafiki?
Tulitaka tuone mnampandisha ndege anaenda India kabisa kama mlivyotoa ahadi.
Huo ndio upumbavu ambao sisi tunaukataa kwa sababu tunaishi maisha yetu. Harmonize amwambia Anjella ampe B moja, anaitoa wapi maskini ya Mungu? Kwa kitu gani ambacho anacho Anjella? Sisi tumemchukua Anjella tukawa tunaishi naye kama family. Hatujaishi naye Anjella kama wao wanavyoishi nao wasanii wao, ili mwisho wa siku waanze kutengeza bifu.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Yes, ebwana mtazamaji wa PTV Tanzania, channel yako ya kijanja kabisa in town, bila shaka uko poa kabisa na unaendelea kuenjoy hapo harakati zetu, au sio? Ni wasaa mwingine ambao tukaona mambo yasiwe mengi, tukamtafuta meneja Dingano wa Konde Gang, piga naye story mbili tatu, kwa sababu wengi mnaona kitu ambacho kinaendelea kwenye mitandao. Mwanadada Anjella ambaye alikuwa chini ya mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy, Anjella amepewa ruksa ya kuondoka Konde Gang. Wengi mmeona na wengi mmetoa maoni kitendo cha Harmonize kuachana kabisa na mwanadada Anjella. Meneja Dingano, mambo vipi?
Bana fresh.
Kama kawaida.
Guli mwanangu.
Kiundani zaidi, meneja Dingano, ungetuweka sawa labda vitu gani ambavyo vimepelekea nyinyi kama uongozi kuamua kabisa kuachana na mwanadada huyu Anjella? Tufafanulie vizuri kwa faida ya watazamaji na wadau mbalimbali ambao wanafuatilia muziki wa Bongo Flava Tanzania.
Anjella hamna fans ambaye alikuwa anamfahamu.
Ati?
Sawa. Alikuwa yuko chini, alikuwa na matatizo yake na alikuwa anahitaji msaada. So tukaona isiyo shida kwa sababu Harmonize ni mtu wa kusaidia watu na anaona pale kwenye uhitaji wa kumsaidia mtu unaweza kumsaidia. Kwa hiyo tukamchukua Anjella tukamsaidia, na sio kumsaidia, tukawa tunaishi naye kama familia. Na nadhani kila mtu sasa hivi anamfahamu.
Labda mlimsaidia kitu gani ambacho tumeona sisi kama wadau? Vitu gani ambavyo mmemsaidia Anjella?
Vitu vingi sana.
Viweke wazi, labda ni vitu gani?
Pale alipo. Kwani Anjella wewe ulikuwa unamfahamu? Au jamii ilikuwa inamfahamu Anjella? Anjella si ilikuwa tu anamfahamu kwenye njia tofauti tofauti. Lakini Anjella hakuwa anafahamika kama star. Sawa. Tukawa tumemchukua. Kwa hiyo kumsaidia mtu maana yake ni kumtoa sehemu moja kumpeleka sehemu nyingine. Sawa? Maana yake tumemtoa katika maisha ya chini tukamleta kwenye maisha ya fans. Tumemtoa katika maisha ya kawaida tumemleta kwenye maisha ya media. Tumemtoa kwenye mziki wake wa kawaida tukamleta mziki wa kimataifa.
Huo mziki wa kimataifa je, umeonekana?
Mziki wa kimataifa umeonekana, na ndio maana waandishi wote pamoja na machao wanamhitaji yeye. Wanamhitaji yeye kivipi? Mbona walikuwa wanamhitaji kipindi hicho? Wanamhitaji kwa sababu wanaona kabisa hii ni dhahabu iko mchangani, si ndio maana yake? Yeah, maana yake kwamba wao wanamhitaji kama unavyoongea. Hawa wengine waliopungukiwa kile kina Mwijaku au sio bana, ambao wanatafuta kiki kila kukicha, si ndio bana? Anashindwa kuilea familia yake, anashindwa kulipa ada ya familia yake, anakuja kuongea vitu vya kipumbavu. Hii yote kuficha madhaifu yake ili kuja kumuongelea Harmonize. Na Harmonize kama alivyokuambia, ukimuongelea vibaya kama umemsifia, ukimsifia kama umeongelea vibaya. Kwa hiyo sisi kwetu tunachukulia kama moja ya changamoto kwenye kazi. Ila kama walichokihitaji wao muda mwingi ndio hicho ambacho kimefanyaje? Kimejitokeza. Walimtumia, sawa bana, na wao kama wao ndio wamemharibia huyu mtoto maisha. Ukiniambia leo hii Konde Gang au Harmonize kamharibia yule maisha, sio kweli. Sawa? Ndio maana tulimchukua katika maisha magumu, tukamleta kwenye maisha kidogo yenye hadhi yake kwamba kweli huyu ni Anjella anatakiwa aishi hivi. Lakini huyu Anjella mwisho wa siku akarubunika, anapigwa simu, anaongea. Wakati lebo ishakwambia ukiona namba ngeni peleka kwa management ili iweze kusikiliza ni sauti ya nani inaongea. Sawa? Wewe huwezi kuwa na jukumu la kupigiwa simu na Mwijaku au kina Chibaba au kina Baba Levo alafu unapokea wakati unajua kwamba hawa watu wako upande wa pili. Sawa bana? Unavyojikuta wewe unaongea kama usaidiwe kwa mtazamo wake au kama nataka kutoa kitu cha moyoni kuwapa wao, si ndio bana? Kumbe wao walikuwa wanamfanyaje? Wanamrekodi mtoto wa watu. Si ndio?
Wale machawa
wale machawa wakawa wanamrekodi mtoto wa watu. Lakini mwisho wa siku walivyomrekodi wakataka kumharibia Harmonize hii albamu yake ya Stembea. Sawa? Wakaanza kuongea vitu vya kijinga hapa. Si ndio? Mara Anjella, mara amevujisha sauti, mara nini, mara nini, mara nini, mara nini, mara nini. Anjella japo kwamba alikana ukweli kwamba ile ni sauti ni ya kwake.
Kukubaliana kupokea simu na upande wa pili. Sawa? Baadaye anakuja kulizima kwa Mange Kimambi, anampigia simu Mange Kimambi, si ndio bana, ili aweze kulizima hii kitu. Mange Kimambi, Mwijaku na Baba Levo ni watu ambao apige nao story, kwa sababu ameshajua hawa akili zao mbovu. Kwa hiyo mimi siwezi kupiga nao story na siwezi kufanya nao deal za mjini, kwa sababu anajua deal zao zote ni fake. Au sio bana? Habari zao zote ni fake. Unaona bana? Ni kuwarubuni tu, yani hawa ni machawa wa kuharibia watu mziki na maisha yao. Maana yake wanachukua cha hapa kupeleka huku, cha huku wanapeleka huku, pasipo kuangalia mziki tunaopeleka wapi. Sasa mwisho wa siku wao ndio wamemharibia Anjella mchele wake. Sawa bana. Anjella mwisho wa siku katika ile voice, ndio bana, inaonekana kama anataka kuvunja mkataba. Si ndio? Kwa jinsi walivyokamsuka. Si ndio? Na walivyomtamanisha hicho kitu ambacho walimtamanisha.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo walimtamanisha.
Walimtamanisha, si ndio? Kama unavyoona Sara. Konde Boy alikuwa na Sara, si usingizi wake. Lakini kampiga chini Sara kwa sababu gani? Alikuwa anatumika upande wa pili. Haiwezekani Harmonize kila sehemu anayokuwepo yule mama taarifa anayo. Kwa hiyo akajua kwamba upande wa pili kuna mtu amemweka ili kumfuatilia Harmonize kila sehemu anayokuwepo. Sikazi Harmonize anakunywa juisi, anapigiwa simu Sara. Harmonize yuko club yuko na mademu. Sawa bana. Kwa hiyo ili mradi tu akitaka kumharibia nini? Lifestyle. Lakini Harmonize kwa sababu ni mtu wa kukomaa na ana akili, si ndio bana? Akaona mwanamke asije akaniharibia, akampiga chini. Sasa tushindwe kumpiga chini Anjella, wakati Anjella anatumika upande wa pili. Sawa? Wanavujisha sauti. Sasa yeye kama hajavujisha sauti, kwa nini anamwomba samani Mange Kimambi? Anamwomba samani ya nini? Kwamba atulize hii issue isiende hadi kwenye lebo. Unaona bana, anazungumza pale kwamba amsaidie kwa sababu bado yupo kwenye lebo. Kama unaamini kabisa unataka usaidiwe bado upo kwenye lebo, kwa nini unaongea vitu vya kijinga? Yes, inakuja clean. Ile ni biashara na kuna mikataba pale. Na ndio maana hata yeye alivyosema anavunja mkataba, inafikiri yeye alivyosema anavunja mkataba, ukivunja mkataba maana yake nini? Si lazima utoe pesa. Lakini Harmonize kafanyaje? Kaachana naye. Sawa? Kamwachia kila kitu. Sawa? Na hataki hata senti. Maana yake nini? Ametuzima midomo. Kwamba kama mlijua kwa sababu yani mnajua kama Harmonize anataka bilioni 1, kwa sababu mambo yalikuwa mengi. Alipotoka yeye kule ananyonywa sijui nini, amelipishwa ile sijui nini. Harmonize amwambia Anjella ampe B1. Anaitoa wapi maskini ya Mungu?
Ati
Hata hawa kina Mwijaku, akina Baba Levo, akina H Mama wanashindwa kutumia kweli ustaarabu wao wa mdomo kulopoka vitu ambavyo havieleweki. Hivi Harmonize anaweza kumwambia Anjella ampe B1? Kwa kitu gani ambacho anacho Anjella? Sisi tumemchukua Anjella tukawa tunaishi naye kama family. Hatujaishi naye Anjella kama wao wanavyoishi nao wasanii wao, ili mwisho wa siku waanze kutengeza bifu.
Lakini mlimpa ahadi nyingi sana Anjella kwamba tutakusaidia, tutakupeleka kimataifa.
Ahadi maana yake ni kumtoa chini kumleta pale. Kwani unafikiri sasa hivi kuna msanii gani asiyependa kuingia Konde Gang au Wasafi au Team Kiba au King Music? Kuna msanii gani unafikiri wewe hata kama mkubwa? Hizi ni lebo kubwa. Sawa, na ndio maana wasanii wengi wanaongea, nyinyi mliokuwepo kwenye lebo. Sawa bana, bora mubaki kwenye maisha ya huku mtaani magumu. Kwa hiyo wasanii wakubwa wanaongea kwa kitu, wanaamini kabisa maisha ya kuwaso wewe kama wewe inakuwa shida. Watafute waandishi, utafute studio, utafute muda wa kuandaa mziki, utafute mapromota, utafute kupromo mziki, utafute nini. Hayo mambo yote yanahitaji pesa ndugu yangu. Sawa? Na ndio maana wasanii wengi wanawaambia wale wasanii ambao wanatoka kwenye lebo, wanawaambia bora mubaki huko huko. Ule ugali na maharage, ule ugali na bamia, ule pizza, ule nini. Huko ndo kuna maisha mazuri kuliko huku mtaani mnakokimbilia. Lile dongo lilikuwa kiri na Chidi manake. Sawa, kwamba maisha ya mtaani ni magumu. Maisha kwenye lebo kidogo yanakuwa rahisi kwako kwa sababu kwanza unajulikana na watu kibao, unafahamiana na watu kibao. Hata ukiwa na shida ndogo ndogo, sio mpaka bosi wako tu ndo akupe pesa. Ukitoka tu ukienda pale, ukichukua Nike, ukichukua jeans, ukichukua belo, unachukua unapita hivi. Hamna anayekutoza pesa. Sawa, hayo ndo maisha ambayo binadamu anatakiwa kuishi. Sawa, aishi vizuri.
Mlimpeleka India, mlimpeleka India.
Kwani mziki wote ambao alikuwa anapiga, kama alikuwa na maumivu angepelekwa studio, angekuwa analukaluka kwenye video zake anazopiga.
Tutakupeleka India bwana, tutakupeleka India.
Ahadi maana yake ni kumtoa katika lindi la umaskini kumleta katika lindi kidogo la kupeleka mkono kinywani. Sawa? Na ndio maana hata Anjella mnaomfahamu nyinyi, hata ile video, hata ile clip yao ya kwanza Anjella anatambulishwa. Mwangalieni Anjella anatambulishwa kwa mara ya kwanza. Sawa? Akaja Anjella. Sawa? Akatafutiwa madokta. Sawa? Akawekwa sawa. Then ndo akapelekwa studio. Sawa? Kama ule mguu ulikuwa unamsumbua toka kipindi hicho, basi ama video yote ambayo alikuwa anatoa hapa katikati asingeweza kurukaruka. Maana yake afya yake ilikuwa bora. Na mnamuona kabisa anavaa raba, anavaa jeans. Anjella alikuwa havai raba. Anjella alikuwa havai jeans. Sawa bana? Lakini mnamuona kabisa Anjella anasuka. Anjella anapendeza. Unamuona kabisa Anjella ni tofauti na wasanii wengi ambao walishaanza kutoka kimziki. Yuko tofauti kabisa.
Tulitaka tuone mnampandisha ndege anaenda India kabisa kama mlivyotoa ahadi.
Kwa hiyo wewe unataka tukimpandisha ndege, tukwambie anapanda ndege au anapanda treni?
Huo ndio upumbavu ambao sisi tunaukataa kwa sababu tunaishi maisha yetu. Ndio maana Harmonize anaongea kwamba yeye haangalii matakwa ya waandishi au ya mpuuzi yote anachokizungumza, sawa? Yeye anaangalia lifestyle yake yeye kama yeye, sawa? Kwa sababu uwezi leo hii kama Ibra apande ndege aende Mtwara, tukwambia oya Ibra anapanda ndege au Anjella anapanda ndege aende China. Why? Hizo ni siri za, yani hizo ni siri za kambi za ndani, ila kuna vitu vya kuweka wazi. Nyimbo tunatoa kesho, ndio kuna vitu vya wazi, lakini mambo ya matibabu no. Hata sio Anjella peke yake. Kiongozi yoyote anayeumwa Konde Boy, yani Konde Gang, sawa bana, hatuwezi kumpromote. Kama kipindi kile Chidi Benz anapelekwa Soba, wamemtia kwenye gari, wanaanza kumpromote. Tunampeleka Soba, tunasaidia. Ule sio usaidizi. Sawa. Mtu anaumwa. Umeelewa sijui? Mpelekeni kimya kimya. Then afya yake itapokaa sawa, ndio mtamweka kwenye media. Lakini mtu anaumwa, mnaanza kumweka kwenye media. Tunampeleka Soba, nakumbuka walikuwa wanamfanya Chidi Benz. Wanampeleka Soba. Na viongozi wakubwa wa upande wa pili wana promote. Kwa hiyo unapomsaidia mtu, saidia kimya kimya. Sawa bana? Waache waandishi waongee. Waache media iongee. Kama umeshafanya shughuli yako imeisha, I don't care. Kwa hiyo maneno ni kitu cha kawaida. Sawa, lakini sisi tunachokijua kwa uwezo wetu tumemtoa Anjella kwa namna moja au nyingine. Pale alipofika, si ndio bana? Nadhani kuna watu wana pesa zaidi ya Konde Gang. Kuna watu wana uhitaji zaidi ya Konde Gang. Wanaweza wakamchukua wakamsupport. Ila kwetu sisi nafasi yetu imeishia pale.
Mmeishiwa pesa, mmeishiwa pesa.
Hatuwezi kuishiwa pesa.
Mmeamua mpunguze watu ili
Tunaishiwa vipi pesa wakati albamu iko mtaani?
albamu ambayo imebuma hiyo.
Albamu imebuma? Eh? Pole sana. Mimi nakupa pole wewe kama albamu imebuma. Eh.
Mnampunguza Anjella wa watu.
Anjella hajapunguzwa.
Mlimchukua binti wa watu mkampa ahadi nyingi sana.
Anjella hajapunguzwa, Anjella kajipunguza.
Anjella hajawahi kupiga hata show moja ikatikisa kwamba mwanadada Anjella kafanya show.
Sasa wewe si umenioja hapa Anjella mnampeleka lini India? Sasa kama anaumwa anaanzaje kupiga show? Mbona mnauliza maswala ya kinafiki? Umeshaniambia kwamba Anjella mmeshindwa kumpeleka India. Anjella anaumwa. Alafu nimchukue Anjella nimpeleke kwenye show. Si mnasema anaumwa?
Mambo gani ambayo yalikuwa yanazuia nyinyi mambo gani ambayo yalikuwa yanawazuia nyinyi kuto kumwandalia show Anjella peke yake aende labda Mbeya, Sumbawanga, Morogoro?
Time. Kila kitu kina muda wake. Maisha ukurupuki jomba. Maisha ni system na unayapanga. Kwa hiyo kila kitu kina muda wake. Umeelewa mjomba? Tukisema tuanze kudili au sio bana na maneno ya watu au tuanze kudili na upande wa pili Mwambino anavyowapa pesa machawa kumzungumzia Harmonize vibaya, hatuwezi kufika mbali. Zaidi zaidi ya dogo anampiga tu tap anasogea. Unaona? Maneno yao yote haya. Hapa katikati hapa Harmonize anachafuliwa sana. Hivi kuna mwanamuziki ambaye anafuatiliwa sasa hivi kama Harmonize? Huyo Mwambino mwenyewe sasa hivi nani anamfuatilia? Ana kiki gani? Ana trend nini? Hamna zaidi ya kumshikashika tu Zuchu au sio bana, kumshikashika viuno, hizo ndo trending. Hizo sio trending. Sawa bana. Wewe ingia mtaani toa albamu. Ametutangazia toka mwaka juzi. Albamu, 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 albamu. Iko wapi? Na upande wa pili ndio ambao wanaharibu muziki na wanaharibu hadi vipaji vya watu wengine. Unadhani unafahamu? Lo kubwa, wanataka wawepo wao tu.
Wale upande wa pili.
Kwa hiyo wakiona unafanya vizuri wanatafuta sababu. Jux iko wapi?
Jux?
Jux iko wapi? Wewe unamsikia Jux? Jux tunayemjua sisi ambaye alikuwa akitoa ngoma ina hit. Toa ngoma ina hit. Yuko wapi?
Kwisha habari.
Dogo Aslay yuko wapi?
Haonekani.
Neo Mitego?
Anajikongoja.
Sio unanielewa? Nakupa list hizo za upande wa pili. Sawa bana. Mbosso
Kaachia EP juzi.
kaacha EP juzi. Si ndio? Sasa chukua hii. Ile EP jamaa kama ende.
We.
Umeelewa? Kakunja. Umeelewa sijui? Mtoto wako lakini bado unamwekea wivu. Lava Lava yuko wapi?
Yupo.
Queen Darleen yuko wapi? Rayvanny yuko wapi? Watu wa kwao lakini wanawaletea longu. Hasa nini sasa manake? Yaani wewe unanifuga mimi lakini bado unaniletea roho ngumu. Why? Kama unataka usinifukuze. Niambie bana toka, wewe ndo boss, una uwezo wa kila kitu bana. Wewe MENEJA DING'ANO, wewe pita hivi basi tusumbue sasa hivi. Napita hivi.
Jengue.
Ishi ndogo tu, sio mpaka tuzungukane. Unaona Harmonize anachokifanya? Chidi na Kili, muda umefika. Piteni hivi.
Piteni hivi.
Yaani ni vitu ambavyo havihitaji pinda pinda. Fanya maamuzi sahihi. Sawa bana. Funika nini mwanadamu afanyaje? Anjella kakosea, kaferi mwenyewe, kakubali kutumika na upande wa pili kama sala. Harmonize ni mtu mmoja ambaye ana misimamo sana. Akishajua tu simu moja tu ya upande wa pili umepokea H baba au ya chawa yoyote ile, ndugu yangu hata ukawa chopa una kazi. Sijui umeelewa? Kwa sababu sisi tunaamini upande wa pili mziki wao hauendi bila kutufuatilia sisi. Kwa hiyo sisi lazima tuwe na data zetu lock, kwamba hata iwe vipi Kama unaangalia tamthilia ya Wakai, wale Wakai hata kama umpige vipi aongei, bora umuue jamangu. Imani yake ipo kwa Mungu, siri yake ipo kwa Mungu. Hawezi kutoa siri za nchi yake hata siku hii. Anakwambia wewe ni wewe, na ukishamuua anakwambia kusubiri, anaomba inna lillahi, yani yuko tayari kufa kwa sababu ya imani yake. Umenisoma? Sasa upande wa pili hawataki kuona mziki wa Bongo Flava wanaukamata na wengine. Ben Pol yuko wapi? Sijui umeelewa? Kwa hiyo wanauaua vipaji tu. Umenisoma sijui? Alafu wao wanakaa kwenye media wanaanza kuongea ah eh ah eh ah, nyinyi mnafanya nini?
Neno moja kwa Mwijaku, ameandika ujumbe pale kuhusu Anjella.
Mwijaku mimi namuona hana akili.
DC Mwijaku.
Mimi nachokiona DC afanye maisha yake. Aacha kufuatilia maisha ya Harmonize.
Anaambiwa kwamba upande wa pili wanampeleka Anjella India.
Upande wa pili. Huyo Mwijaku mwenyewe upande wa pili achukui raundi.
Ati?
Adumu. Chimama mwenyewe upande wa pili adumu. Sawa? Wana ubavu gani Baba Levo amchukue Anjella ampeleke Katari ampeleke India? Yeye mwenyewe hela kula inamshindwa.
Anasema Anjella anaenda Katari huko.
Hela ya kodi Baba Levo inamshindwa.
Sasa anasema Anjella anaenda Katari Ghana huko.
Anampeleka nani? Yeye. Diamond asubutu uweze kumchukua Anjella akampeleka India.
Ati?
Hawezi. Lo kubwa kama na lo mzuri kweli, kama kweli yeye yes superstar amchukue huyo.
Mwambino.
Alafu akaanzie tulivyoishia sisi kama ataweza.
Mwambino.
Kwa sababu yule sio mtu wa kushikwa shikwa. Yule sio Zuchu. Sawa. Yule mtoto wa watu. Ana madini yake, ana dini yake.
Hamjamshikashika yule.
Ah, wewe umeshamwona Konde Boy anamshikashika yule mtoto? Toka tumeanza naye, nimekuambia tulikuwa tunamlea kama familia. Au sio bana?
Sasa MENEJA Dingano, kulingana na muda na shughuli mbalimbali za leo weekend, ningependa umpe neno moja tu mwanadada Anjella huko anakoenda pamoja na muziki wake.
Kwanza namshauri Anjella. Kafeli cha kwanza.
Ati?
Sawa? Mziki wa bongo unahitaji split kubwa sana. Anawaona akina Ruby, akina Nandy, sawa? Wanavyohangaika yani. Umeelewa sijui? Kwa hiyo namshauri. Si ndio bana? Alomshauri amemuingiza kwenye mtumbwi wa vibwengo. Kama alowashauri Chidi na Kili, wako wapi watajua wao. Wataishi vipi watajua wao, kwa sababu kila mmoja na maisha yake. Family life, Mwenyezi Mungu atualize. Na Anjella ndugu yetu, tulikuchukua chini kwenye familia yako, tukakusaidia, tukakuweka juu. Ukaona sisi haitoshi, ukatuvunjia heshima. Ukaanza kutumika upande wa pili. Kwetu sisi family life. Ndio maana hata uongozi mzima tumekuachia kila kitu. Hatutaki hata 100,000. Nyimbo zako chukua, ndinga yako chukua, kila kitu chukua. Tunachokutakia sisi baraka na amani huko uendako. Ila kumbuka kwamba mziki sio kama maji tunakunywa. Mziki unatakiwa uumize kichwa. Mziki unahitajika, lazima uwe na spirit ya hali ya juu kabisa. Na kwa uwezo wako Anjella bado. Na sidhani kama kuna mtu atakayekuja akajifanya na kusaidia wewe, atakuwa tu anawafurahisha mashabiki na waandishi. Lakini mziki Anjella umeupoteza mwenyewe.
Asante sana.
Upande wa pili sio watu wazuri. Upande wa pili ulituharibia hadi usingizi wetu. Anjella, nenda. Mungu akubariki sana.
Asante sana Asante sana MENEJA Dingano.
Huo ndio ushauri wangu. Shout out sana.
Mtazamaji, huyo alikuwa ni MENEJA Dingano, amezungumza vitu vingi sana kuhusu mwanadada Anjella kuondoka pale kwa mwanamuziki Harmonize. Wengi mnaona na wengi mnafahamu kabisa kwamba uongozi wa Konde Gang umeachana kabisa na mwanadada Anjella ambaye alikuwa anafanya muziki wa Bongo Flava Tanzania akiwa chini ya mwanamuziki Harmonize. Na hii ni PTV Tanzania.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania. Raha!